Ambazo tumezipokea rasmi kutoka kwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambayo toka Jumamosi iliyopita tulimpeleka Afrika Kusini, ingawa hatukutangaza kwa sababu maalum, kusimamia shughuli zote za ndege ambayo ilikuwa imezuiliwa kwa amri ya Mahakama Kuu ya South Africa Gauteng. Kwa taarifa tulizozipata, mahakama ya Gauteng ambayo ilikutana leo kusikiliza kutoa uamuzi wa maombi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ndege hiyo iachiwe baada ya kuwa ndege hiyo imekamatwa kwa amri ya mahakama hiyo hiyo ambayo ilisikilizwa kwa lugha ya kisheria ya Kilatini ex parte, yani bila mdaiwa kuwepo. Leo uamuzi huo Jaji Nswala ameutengua na ameruhusu ndege hiyo iachiwe kwa sababu ambazo serikali ya Tanzania na wanasheria wake walizitoa. Kwa hiyo taarifa tulizozipokea na hukumu ya mahakama hii, hukumu ya pili tunayo, ni kwamba jaji ametoa uamuzi ndege hiyo iachiwe na ikabidhiwe kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa zaidi tutazipata baadaye, lakini mahakama leo imesoma hukumu yake baada ya sisi kuwa tumewasilisha hoja zetu siku ya Jumanne ili kuomba mahakama hiyo itengue uamuzi uliokuwa umetolewa na jaji yule aliyesikiliza swala hili ex parte, yani bila sisi kuwepo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia Watanzania, tofauti na jana, taarifa hizi za leo ni kweli na ni taarifa sahihi kwa maamuzi ya mahakama. Sasa hayo ni maamuzi ya mahakama, utekelezaji wake tutazidi kufahamishana, kwa sababu mahakama imeamua, lakini utekelezaji wa maagizo ya mahakama nao una utaratibu wake ambao naamini unashughulikiwa, kwa sababu maamuzi yametolewa saa 4 kwa mujibu wa saa za Afrika Kusini, ambao ni saa 5 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo sasa tunaendelea kufuatilia baada ya uamuzi huo wa mahakama ni nini kitajiri, lakini sisi matarajio yetu na malengo yetu ni kwamba ndege hiyo iweze sasa kuondoka Afrika Kusini na kurudi nchini. Swala hili lilipelekwa mahakamani na sisi pia tulilazimika kwenda mahakamani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanasheria wetu kutoka Tanzania walioongozwa na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia timu ya wanasheria waliotetea kule Afrika Kusini, shirika la mawakili la Afrika Kusini, wanatone na wale mawakili waliotuwakilisha. Na mara tutakapopata taarifa zaidi tutawajuza. Lakini ni kweli mahakama imetoa uamuzi huo leo saa 4 kwa mujibu wa saa za Afrika Kusini na saa 5 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki, na tunafuatilia sasa kujua utekelezaji wa amri hiyo ya mahakama utaendaje, kwa sababu mambo ya mahakama yana taratibu zake. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa muda wote huu ambao ndege hii imekuwa imeshikiliwa kule kwa amri ya mahakama na agizo la mahakama, na narudia, kwa agizo la mahakama, sio serikali ya Afrika ya Kusini wala sio watu wa Afrika ya Kusini, ila kwa mujibu wa maagizo ya mahakama ya Afrika ya Kusini. Sasa mahakama hiyo hiyo tena baada ya kupokea maombi ya Tanzania imetengua uamuzi wa mahakama hiyo hiyo uliokuwa umetolewa na kusikilizwa bila sisi kuwepo. Kwa niwashukuru Watanzania wote na watu wote wenye mapenzi mema ambao walichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa, na najua ni jambo ambalo wengi lilikuwa limewasononesha.